Kama unavyoona bado tuko mwaroni hapa. Huu ni mwaro wa Gatini, ili ni ziwa Victoria Chato. Kama unavyoona hapa ni mwaroni, ni mitumbwi ambayo tayari wamesharudi. Hii yote ni mitumbwi. Wapo wengine wanarekebisha, lakini mitumbwi ambayo baadaye inarudi ziwani kwa ajili ya kuvua samaki pamoja na dagaa. Kama unavyoona mitumbwi ipo mingi ya kutosha. Hapa ni Chato, mwaro wa Gatini, si mbali sana kutoka hapa na mjini, lakini nataka nikuoneshe mandhari ya eneo hili jinsi ilivyo. Chato. Biashara kubwa inayofanyika hapa ni uvuvi wa samaki. Hapa kuna sangara, kuna sato, kuna kambale, kila kitu unapata hapa. Lakini kuna dagaa aina ya nchima, inaitwa nchima boy wanaita huko. Njoo hapo upate nchima. Kwa unavyoona hii ni mandhari nzima ya mwaro wa Gatini ya Chato, ambako biashara kubwa zinafanyika hapa za kuvua. Wanavua samaki na dagaa. Kuna dagaa wa aina mbili, dagaa wale wadogo ambao mwazoea, lakini kuna dagaa wengine wanaitwa nchima. Chima boy, njoo hapa Gatini uweze kupata faida nyingi. Huu ni mwaro, hii ni Chato yetu. Tupo hapa tunakuonyesha kwamba Chato maisha mengine yanaendelea na kazi inafanyika. Watu wanakuja hapa kwa ajili ya kutafuta kipato, wanaingia ziwani, wanavua. Hii yote hii ni mtumbwi kama unavyoiona, ni mitumbwi ya watu tofauti tofauti. Wanakuja hapa wakishauri, wanapaki, wanapumzika, na baadaye kidogo jioni wanarudi ziwani kwa ajili ya kwenda kuvua, na kesho asubuhi tunakutana nao hapa. Kama unavyoona wengine bado wako wanarekebisha mitumbwi yao pamoja na zana zao za kwenda kuvua baadaye. Kwa hiyo hii ni Chato, lakini eneo la mwaro wa Gatini, kama unavyoona hii ziwa Victoria, haya yote ni maji. Hapa niko pembezoni kabisa ambako sijaingia ndani ya maji, lakini kwa mbali kabisa unaweza ukaona, na kule mbali unaweza kuona kuna nyumba. Hicho sio kisiwa, hizi ni nyumba ambazo zimejengwa Chato pembezoni mwa ziwa. Miaro Chato ipo mingi, lakini ni mwaro mmoja wapo unaitwa Gatini, na huko mjini kabisa ni karibu sana kutoka hapa unaingia Chato mjini. Kwa hiyo unaweza ukaona shughuli zinavyoendelea. Hii ni Chato yetu. Tutaendelea kuletea taarifa nzima ya Chato na historia nzima ya Chato ili uendelee kuijua, lakini pia uweze kujua kazi zao ambazo zinafanyika hapa za kipato. Kwa hiyo kipato kikubwa cha hapa ni uvuvi. Hii yote ni mtumbwi, unaweza ukaiona yote ni mtumbwi, na hii ni michache, na huu ni mwaro mmoja. Kwa hiyo kila sehemu unakutana mitumbwi namna hii. Karibu Chato ili uweze kujionea mandhari nzuri na vitu vizuri ambavyo vinapatikana Chato hapa, lakini ukaribishe pia uje hapo upate samaki walio hai na dagaa walio hai. Unavyoona wengine wanarudi kutoka ziwani, wamekuja na mzigo. Kwa hiyo hapa ni sehemu mojawapo ya biashara. Karibu sana Chato, na karibu ili uendelee kujua Chato jinsi ilivyo kiundani na uweze kuitambua. Ingia hapo, subscribe, una like, una share ili uendelee kupata taarifa nyingine ambazo nitakuwa nakuletea zinazohusiana na Chato. Asante sana, Mungu akubariki.